FIFA imeibua mjadala mpya duniani mara baada ya kuonekana kuwa na mpango wa kuhamishia sehemu ya mechi za Kombe la Dunia 2026 kutoka Marekani kwenda nchini Canada. Uamuzi huu umechochewa zaidi na changamoto za kisiasa na sheria kali za uhamiaji wa nchi ya Marekani ambayo inaweza kuathiri ushiriki wa mataifa mbalimbali kwenye michuano hiyo mikubwa ya soka hapa duniani. Hatua hiyo imezua maswali mengi kuhusu hatima ya Marekani kama mwenyeji wa mashindano hayo, ikiwa tayari Marekani, Canada na Mexico ndizo nchi ambazo tayari zilikuwa zimetangazwa kuwa zitahodhi mashindano ama michuano hii ya Kombe la Dunia kwa mwaka 2026. FIFA inahofia athari zitazotokana na sheria za Marekani za kuzuia raia wa baadhi ya mataifa kama Iran kuingia nchini humo. Masharti haya mapya ya uhamiaji yanaonekana kuwa kikwazo kwa mashabiki, wanahabari na hata maofisa wa timu wanaotegemea kushiriki mashindano hayo. Hali hii inaweza kufanya baadhi ya mataifa kushindwa kushiriki au kufuatilia mashindano hayo kwa ukamilifu. Zaidi ya kuwa na swala la uhamiaji, FIFA inaliona swala hili kama tishio kwa uhusiano wake na jamii ya kimataifa. Ikiwa baadhi ya mataifa hayatashiriki kutokana na vikwazo vya kisiasa au kisheria, FIFA inaweza kupoteza hadhi yake kama taasisi inayohakikisha ushirikishwaji wa kila taifa kwenye mashindano haya ya dunia. Kwa FIFA, Kombe la Dunia ni tukio la kuunganisha watu na si kuwatenga kutokana na siasa au sera za ndani ya nchi fulani. Kutokana na hali hiyo, miji ya Toronto na Vancouver nchini Canada imeibuka kuwa chaguo mbadala la FIFA kwa ajili ya kuandaa mechi nyingi zaidi katika michuano hii ya Kombe la Dunia. Canada inaonekana kuwa na mazingira bora ya kupokea wageni kutokana na sera zake za uhamiaji ambazo si za kirafiki na hazibagui mataifa kwa misingi ya siasa au imani. Hii inaweza kuifanya Canada kuwa kitovu kikuu cha michuano hiyo licha ya Marekani kuwa na nguvu kubwa ya kifedha na miundombinu bora zaidi ya ile ambayo iko katika nchi hiyo ya Canada. Hali hii inaonyesha wazi kuwa sio nguvu ya kiuchumi au ukubwa wa miundombinu pekee vinavyohitaji ili nchi iwe mwenyeji au mwanachama ambaye atahodhi mashindano hayo kidunia, lakini mazingira ya kisiasa, sheria za uhamiaji na usalama wa wageni vinazidi kuwa vigezo muhimu vinavyozingatiwa na mashirika ya kimataifa kama FIFA. Hili linapaswa kuwa funzo kwa mataifa mengine yanayotamani kuwa wenyeji wa mashindano ya kimataifa katika siku zijazo. Hivyo mjadala huu wa uhamishaji wa mechi hizi unaonyesha namna siasa za ndani ya nchi zinavyoweza kuathiri shughuli za kimataifa kama michezo. Ikiwa mpango huu wa FIFA utafanikiwa, basi huenda ukawa mwanzo wa mabadiliko makubwa katika namna mataifa yanavyoandaa na kutunza heshima ya kuwa wenyeji wa mashindano makubwa duniani.